Ilikuwa ni kazi kubwa na tulimtanguliza Mwenyezi Mungu kutusimamia kuhakikisha kwamba tunafanya hiyo kazi na kama jinsi maelekezo yalivyotoka.
Haya maji anatumia Mheshimiwa Rais, tunatumia sisi? Semeni jibu. Nani anatumia?
Ni sisi.
Ni sisi. Mtanisamehe, mimi huo niko tayari kukamata diwani, mtendaji bila kujua status zake na hali yake, naweka ndani, tutaelewana huko. Haiwezekani mahela yote haya halafu mtu siku moja tu, dakika moja haribu miundombinu kama. Haiwezekani.
Ni Kanali Mathias Kaabi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Ngara iliyopo mkoani Kagera akitoa maelekezo muda mfupi tu baada ya zoezi la kukabidhi mradi wa maji wa Murusagamba, ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya waziri wa maji Jumaa Aweso aliyoyatoa mwezi mmoja uliopita.
Tulipokea ugeni wa waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso mbunge tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2023 kwa lengo la kutatua kero ya shida ya maji katika eneo la Murusagamba. Mheshimiwa Waziri wa Maji alitoa fedha shilingi milioni 250 na kuagiza kuwa utekelezwe mradi wa maji na uanze kutoa huduma ndani ya mwezi mmoja, yani kuanzia hiyo tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2023. Mradi wa Murusagamba umetekelezwa na umeanza kutoa huduma kwa wananchi. Mpaka sasa fedha iliyokwisha tumika ni shilingi milioni 164 963 219 na senti 50. Tayari wananchi tulikaa kikao juzi na kuweka utaratibu wa kuanza kuunganishia watu maji majumbani. Tayari wananchi wamekuwa na wito mkubwa wa kuchukua fomu na wengine wamesharejesha wakiomba kufungiwa maji majumbani. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kwenda kuangalia tathmini ya kuwafikishia maji majumbani ili wananchi wahudumiwe maji kwenye ngazi ya familia. Mradi huu tumejenga vituo vya kuchotea maji kwa malipo ya kabla, yani prepaid meters, vituo vitano, tukilenga kwamba wananchi wengi wapate maji majumbani, na hao wachache ambao hawatoweza kuvuta maji majumbani wachote kwenye hivyo vituo vitano vya jumuiya. Na mradi huu mpaka sasa tayari watu zaidi ya 7,000 wanapata huduma ya maji, na tunalenga tufikishe huduma kwa wananchi wote 12,000 ambao wako maeneo haya ya Murusagamba. Kwa hiyo zoezi la kuunganishia maji majumbani linaendelea ili tuhakikishe kwamba wananchi wote wanafikiwa huduma ya maji safi na salama.
Tutakumbuka sote tarehe 29 mwezi wa 9 2023 tulikuwa na ugeni mkubwa wa Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu pale Ntanga. Akiwa Ntanga alikuwa kwenye shughuli kubwa ya kuwasha umeme. Mheshimiwa naibu waziri mkuu alimpigia pale pale simu Mheshimiwa waziri wa maji Jumaa Aweso kwamba nipo hapa Ntanga, lakini nimeelezwa kero kubwa na mheshimiwa mbunge na kuomba ufanye uwezavyo ufike Murusagamba. Mheshimiwa Jumaa Aweso alifika ndani ya siku mbili tatu tu tulimwona pale. Uongo kweli? Kweli. Alitoa maagizo, neti mwezi mmoja umetimia na kazi imekamilika. Sasa rai yangu jamani kwenu wana Murusagamba, tuitunze sasa hii miundombinu bora ya kisasa sana ambayo Mheshimiwa Rais anatuletea. Mimi jamani huwa ni mkali, hebu nielewe hivyo. Kwenye actions, kwenye ground, kwenye field huwa ni mwingine. Kwa hiyo wababaishaji zaidi wanakutana nao field, huwa sina masiara. Mheshimiwa, tumekukabidhi mradi mzuri mno wa maji milioni 250 ambao utekelezaji wake umefanyika ndani ya mwezi mmoja chini ya injinia ya Mkama. Na Jumanne, mbona uko mbali nyinyi mapacha, njoo huku bana. Hawa watu, hii miradi itatunzwa kama mboni ya jicho lako. Safi mtendaji. Uharibifu wowote wa hii miundombinu safi tunayowakabidhi leo, ikiwa kwenye ubora wake, mtawajibika. Na nitaomba mnipe ahadi, mtafanya nini? Mtafanya nini kuhakikisha sipokei malalamiko ya hii miundombinu? Mimi jamani, nikisikia kuna dalili zozote, mimi ile kusikia tu initial taarifa tu, mimi niko hapa. Mtanisamehe, mimi huo niko tayari kukamata diwani, mtendaji bila kujua status zake na hali yake, naweka ndani, tutaelewana huko. Haiwezekani mahela yote haya halafu mtu siku moja tu, dakika moja haribu miundombinu kama. Haiwezekani. Tutakuwa tunamsabotage Mheshimiwa Rais, lakini na sisi wenyewe haya maji anatumia Mheshimiwa Rais, tunatumia sisi? Semeni jibu. Nani anatumia?
Ni sisi.
Ni sisi. Mheshimiwa Rais alishamaliza kazi yake, sisi ni wasimamizi. Jamani, tunaelewana? Kwa hiyo sitaki kusikia Nikirudi hapa eti miundombinu hii mizuri imeharibika, jamani, nitabebelea viongozi wote bila kujali afisa tarafa, diwani, mtendaji wa kata, wa kijiji, wa vituo, yani paka nitaomba OCD aongeze chumba sero. Sina masiara kwa hili.
Meneja wa RUWASA mkoa wa Kagera anaeleza hali ya upatikanaji wa maji mkoani humo sambamba na hali walioipitia wakati wanatekeleza maagizo waliopewa.
Na tukafanya utafiti ndani ya wiki moja na tukachimba ndani ya wiki ya pili na tukapata maji. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili kwa tumepata maji mengi ya kutosha, karibu lita 24,000 kwa saa. Na tulipofanya mahesabu yetu hapa, matumizi yao kwa miaka 30 ijayo ni lita 12,000 kwa saa. Kwa hiyo utaona kwamba ilikuwa ni kazi kubwa, na tulimtanguliza Mwenyezi Mungu kutusimamia kuhakikisha kwamba tunafanya hiyo kazi na kama jinsi maelekezo yalivyotoka, na sisi tumetimiza kama ilivyotakiwa. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha hizi za kuwezesha mradi huu, na tumeweza kutekeleza kwa haraka kama ilivyokuwa inatakiwa. Lakini pia namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso kwa jinsi ambavyo amekuwa na sisi na kutusaidia kwa kila wakati na mawasiliano ya kila siku kujua nini tunaendelea na tunafanya. Pia Mheshimiwa Naibu Waziri Mary Prisca Mahundi na Katibu Mkuu wetu ambaye pia amekuwa kiongozi na kutoa fedha. Lakini pia mkurugenzi wetu mkuu wa RUWASA DG Kivagaro amekuwa mtu wa msaada mkubwa sana. Kila siku jioni anapiga simu kujua tunafanya nini na tumefikia wapi kutimiza agizo hili la Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Kwa mkoa wa Kagera kwa miaka miwili iliyopita tulikuwa asilimia 45. Lakini tumeweza kujenga miradi mingi ambayo tulianza mwaka 2000 mpaka sasa hivi. Tumepanda tumefikisha coverage, kiwango cha upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi kufikia asilimia 74. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba malengo mpaka mwaka 2025 tunataka tufikie asilimia 75. Kwa hiyo utaona hapo kutoka kwenye 74 bado asilimia 11. Tunayo kazi sasa ya miaka hii miwili kuhakikisha kwamba tunapambana tunafikisha hiyo coverage ambayo inahitajika ya asilimia 85. Niseme tu kwamba nashukuru kwamba sasa hivi tunayo miradi inayoendelea. Tunayo miradi mwaka huu na mwakani tunajenga miradi ipatayo 64 ambayo iko kwenye mipango yetu ya bajeti. Kwa hiyo kwa kupitia hiyo miradi tutaongeza asilimia karibu 12. Kwa hiyo tutaenda mpaka asilimia 86, 87. Kwa hiyo ndio kazi ambayo sasa tunaifanya kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yaliyokusudiwa.